Nazo pia zinazingatiwa.
Katika kuhakikisha kuwa uchumi wa nchi unakuwa kupitia utalii ZANZIBAR, Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale imeamua kuchukua juhudi za maksudi za kukarabati na kuyahuisha maeneo ya kihistoria kisiwani Pemba. Kwa muda mrefu kisiwa cha Pemba kimekuwa kikipokea idadi ndogo ya watalii kutokana na uhaba wa vivutio vilokuwa vinatumika. Ndugu Khatib Juma Mjaja, ambaye ni afisa mdhamini wa Wizara ya Habari, Utalii na Mambo ya Kale, amezungumza na Al Fatah TV na akaelezea shughuli za ukarabati wa eneo la kihistoria la Mkamandume na hatua iliyofikia.
Eneo la Mkamandume tunasema kiserikali ni eneo la kimkakati. Ni eneo la kimkakati ambalo serikali sasa imekusudia kulibadilisha lile eneo kutoka hali iliyokuwa sasa liwe ni eneo la uwekezaji kwa ajili ya kukusanya mapato ya serikali. Kwa hivyo ukienda Mkamandume sasa utaona Mkamandume ambavyo imebadilika. Kabla ya kuwepo katika hali ile ilikuwa ni eneo ambalo historia yake tabani itakuwa bado ipo, lakini ule uimara na uimarishwaji wa majengo haukuwa katika hali ile. Lakini sasa Mkamandume imebadilika. Na ile ilikuwa ni programu ambayo ilianzishwa mwaka 2018 na wizara kwa ajili ya kulifanyia ukarabati eneo lile la Mkamandume, ukijumuisha maeneo ya kisima cha Wivu. Lakini kabla ya hapo ilikuwa inajumuisha kujengea uzio eneo la Mkamandume, tukielewa kwamba eneo lile ilikuwa ni ngome moja kati ya ngome maarufu sana kwa nchi za Afrika ya Mashariki yote. Kama inavyofahamika kwamba kihistoria Afrika Mashariki kulikuwa na ngome mbili. Kulikuwa na ngome ya Yesu tunaita Fort Jesus ambayo iko Mombasa, Kenya, na ngome ya pili ilikuwa ni ngome ya Mkamandume. Lakini hata hivyo ngome ya Mkamandume ilikuwa ndio kubwa zaidi kwa wakati huo kwa Afrika Mashariki yote ukilinganisha na ngome ya Fort Jesus ambayo ilikuwa iko Mombasa. Kwa hivyo kutokana na haja na historia yake ikaonekana kwamba eneo la Mkamandume liimarishwe. Sasa pale kuna historia ya Mkamandume, mtu akitembelea atapata kujua huyu Mkamandume ni nani, alikuwa kuaje na alifikaje.
Aidha, ndugu Mjaja ameyataja maeneo mbalimbali ambayo ni ya kihistoria na vivutio vya utalii vilivyomo ndani ya kisiwa cha Pemba.
Pemba yapo majengo ya kihistoria na maeneo ya kihistoria tena ambayo yana historia zenye kusisimua kabisa. Kwa mfano ukisikia historia ya Mkamandume na maelezo yake, ukisikia historia ya Chwaka Tumbe, Msikiti Choko na maelezo yake, haya ni maeneo ambayo yatakusisimua. Hata ukisikia historia kwenye mapango, mfano pango la Watoro, utataka kujua mtu hawa Watoro ni nani na ilikuwa kuwaje. Ukisikia pango la kijijini unataka kujua kuna siri gani. Kwa hivyo na maeneo mengine, kwa mfano kuna mji wa kale wa Mkumbuu, na inasemekana kwamba kwenye eneo hili la Mkumbuu kuna mji wa karne ya kwanza ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa Pemba pia tunao msitu wa Ngezi ambao ni msitu mkubwa, ndani yake kuna rasilimali nyingi za kupendeza. Lakini pia tunaona msitu wa Micheweni ambao huu nao ni msitu mkubwa ambao unakusanya idadi kubwa ya dawa na watafiti wengi wanakuja kwa ajili ya kufanya tafiti zao za dawa.
Pia afisa mdhamini huyo amewataka wananchi wa ZANZIBAR kujitahidi kufanya utalii wa ndani ili mapato yanayopatikana yasaidie katika kukuza uchumi wa nchi, hasa katika kuboresha maeneo mengine ya kihistoria. Ndugu Mjaja amesisitiza kuwa ni muhimu kuyatunza maeneo yetu ya kihistoria kwa kuwa kwa karne ya sasa historia ndiyo uchumi.
Shughuli inaanza na mwenyeji kwanza, alafu mgeni akaja kuongeza nguvu, lakini wewe mwenyewe mwenyeji ndio unaanza shughuli. Na tunaona kwenye mataifa mengine, kwa mfano kwa wenzetu China, utalii wa ndani nadhani ndio ambao unaweza kusema karibu unachangia kwa asilimia zaidi ya 30 katika kuendesha shughuli za uchumi, utalii wa ndani wenyewe. Kwa hivyo na sisi tukiwa watalii wa ndani wenyewe, tukianza kutembelea maeneo yetu ya kihistoria, tukalipia zile kodi ndogo ndogo ambazo zinatakiwa zilipie, basi tutakuwa tumesaidia sana katika kuinua uchumi.
Serikali ya Mapinduzi ya ZANZIBAR ya awamu ya 8 imeweka kipaumbele zaidi utalii kwa upande wa Pemba na ina lengo la kukuza utalii kisiwani humo na kuongeza idadi ya watalii kutoka 30,000 mpaka 150,000 kwa mwaka, idadi ambayo itasaidia sana kukuza pato la nchi. Khairat Haji, Al Fatah TV. Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.